Media ambayo unanitazama na kunifuatilia popote pale ulipo. Nikushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo kule YouTube, lakini pia kule Instagram tunapatikana kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Mohamed na sasa tupo nje ya uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Kama ambavyo unatazama mazingira na mandhari yamesheheni jezi za Simba Sports ni nyekundu na nyeupe pamoja na ile blue ndizo ambazo zimesheheni katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Nini ambacho kimetuleta hapa kubwa zaidi ni kuangazia mchezo mwingine wa robo finali kwenye michuano ya Azam Sports Federation ambapo leo mnyama Simba anaingia uwanjani akimkaribisha Ihefu Football Club kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi ni kuisaka nusu fainali sasa katika uwanja huu. Wawili wameshaianza nusu fainali, Azam FC akiwa tayari ameingia huko pamoja na Singida Big Stars, wao wakisubiri mmoja kati ya Simba Sport na Ihefu, lakini pia kati ya Geita Gold na Young Africans. Lakini kwenye uwanja huu wa Azam Complex Chamazi hakutokuwa na mechi moja tu. Kuna mechi mbili zinapigwa hapa. Mechi moja ikiwa ni ya Simba Sport kwenye Azam Sports Federation akimkaribisha Ihefu Football Club. Nyingine ni Azam FC akimkaribisha Mtibwa Sugar katika uwanja huu. Hiyo ni mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mechi hiyo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaleta kumbukumbu moja ya mchezo ulioisha Azam walipocheza dhidi ya Mtibwa kwenye robo finali ya kombe la Azam Sports na kufanikiwa kupata ushindi na kutinga katika hatua ya nusu fainali. Lakini tuangalie msimamo namna ambavyo ulivyo mpaka sasa. Ni kwamba tu Azam FC amesogea kwenye nafasi ya tatu na kumsogeza Singida Big Stars akiwa yeye na alama zake 48. Nikuambie tu ni kwamba sasa hivi bado mchuano uko pale pale. Leo si anashuka kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Azam FC anasalia katika nafasi ya 4, lakini Singida nafasi ya 3, Young Africans akiwa anaongoza, lakini Simba akiwa anafuatia. Geita Gold nafasi ya 5, Ihefu nafasi ya 6, lakini Kagera Sugar nafasi ya 7, Namungo Football Club nafasi ya 8, lakini Mtibwa Sugar wenyewe ambao wanacheza na Azam FC wao wakiwa katika nafasi ya 9. Lakini Mbeya City nafasi ya 10, 11 Dodoma Jiji ambao jana walikuwa na mechi ya kirafiki dhidi ya Kagera Sugar ambao watakuwa na mchezo dhidi ya Young Africans, na mechi ya kirafiki iliisha kwa suluhu ya goli 2-2. Lakini nafasi ya 12 ni KMC, 13 ni Coastal Union, nafasi ya 14 ni Tanzania Prison, 15 ni Ruvu Shooting, 16 ni Polisi Tanzania. Kwa sababu leo tuna mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Azam dhidi ya Mtibwa Sugar, sio mbaya tukiwa tumeuangazia msimamo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini kwa upande wa Young Africans, yeye atacheza kesho kwenye kombe hilo la Azam Sports. Leo ni Simba akimkaribisha Ihefu ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo akiwa katika uwanja wake wa nyumbani. Lakini kumbuka kwenye mchezo ambao walikutana wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Simba dhidi ya Ihefu, mnyama Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini kila ambaye alienda pale Highland Estate Mbeya aliondoka kichwa chini, ikiwemo Young Africans ambaye alifungwa goli 2-1, lakini Azam FC yeye alipoteza pia pale goli 1-0. Kama ulimsikia afisa habari jana Peter wa klabu ya Ihefu alisema kwamba hakukuwa na kina Akaminko, Kipre Junior, Fiston Mayele, Sure Boy siku hiyo pale Highland Estate. Kwa hiyo wanamsubiri naye na mnyama Simba. Malengo yao waliweka wazi kwamba wanaitamani nusu fainali na fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation. Nini ambacho kitajiri katika mchezo wa leo, lakini pia katika mchezo wa Azam na Mtibwa Sugar wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara? Angalia kwanza, natazama mandhari ya uwanja ambavyo yapo, mashabiki wameanza kujitokeza kwa namna moja ba nyingine katika uwanja huu wa Azam Complex, lakini pia baadhi ya wafanyabiashara wanaendelea na biashara zao za kuuza jezi, watu kama ambavyo naona. Bana, kuna mashabiki hapa. Vipi ndugu yangu?
Hawa hapa hawa mashabiki wa Simba hawa.
Unataka kuzungumza? Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi sina timu.
Una timu, ndio maana umevaa Tanzania.
Ukushabikia Simba na Yanga ugonjwa mtupu, utafariki mapema bure.
Ndio maana umevaa jezi yako ya Tanzania.
Mi Mtanzania bana.
Wewe Mtanzania.
Simba na Yanga, utakufa haraka sana.
Utakufa haraka.
Sitaki pressure na hizi timu.
Ulishawahi kushabikia timu moja hapo?
Hamna hata moja.
Kwa hiyo hutaki ugonjwa. Ugonjwa umejuaje kama upo?
Sitaki ugonjwa, unajua pressure bure.
Lakini leo burudani utaishuhudia.
Mi timu yangu moja Afrika tu, Mamelodi Sundowns. Na mchezaji wangu mmoja namshabikia pale, Marcelo Allende.
Naam. Wewe Mamelodi.
Mamelodi Sundowns ndo timu yangu hiyo.
Leo utakuwepo uwanjani kushuhudia mechi hizi zinazochezwa.
Kama kawaida naingia kuangalia mechi.
Unachokifuata ni nini hasa? La pengine burudani au starehe?
Burudani ya mpira tu.
Burudani unaipata kwa nani hasa? Unapenda nani pale burudani yake ya mpira? Maana kila mchezaji ana staili yake ya kucheza, ana mpira wake.
Wote tu mimi nawapenda. Ihefu wachezaji wazuri, Simba wachezaji wazuri, kwa hiyo mechi itakuwa nzuri. Alafu isitoshe yani mechi inakuwa ngumu. Hapa wanacheza leo wanageuka naye Mbarali Jumatatu tarehe 10.
Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu hapa.
Itakuwa kote kote itakuwa ngumu tu.
Lakini kule Mbalali si unasikiaga historia yake? Wanachukua wanafanyaga.
Wakubwa wote hawajatoka pale.
Wanapaita Highland.
Machinjioni pale.
Machinjio.
Bado Simba.
Bila shaka una support Ihefu wewe.
Hamna.
Sijakuelewa, unasema bado nani?
Hamna sababu pale, sababu mimi nafanya biashara ya jezi. Tumeenda pale Yanga kafungwa. Kaenda Azamu kapotea. Kwa hiyo ukiangalia timu za Tanzania kubwa kubwa zote kabakia Simba tu. Azamu kafa pale, Yanga kafa, kwa bado Simba.
Kabakia yeye tu.
Kabakia yeye peke yake.
Wape neno lolote mashabiki wa Simba, pengine wenzao wote walishanyolewa pale.
Kwa hiyo Simba aenda kwa tahadhari, hawezi kubali kile sasa kufungwa pale na.
Sawa, tuendelee kuzungumza hapa na mashabiki, lakini kwa sasa hii ni hali ya uwanja na mandhari ya uwanja jinsi ilivyo hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice. Endelea kuitazama Ayoma Media.